Polisi huko Jamhuri ya Czech walisema hii leo kwamba mtu mmoja mwenye silaha alifyatua risasi kwenye eneo la kusubiri wagonjwa katika hospitali moja na kuua watu sita, huku akijeruhi wawili wengine mashariki mwa nchi hiyo. Mashambulizi hayo yalitokea saa 1 za asubuhi kwa saa za huko katika mji wa Ostrava. Polisi walitangaza saa kadhaa baada ya shambulizi hilo kuwa mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 42 alijiua kwenye gari lake kabla ya polisi kumfikia. Hakuwa na maelezo yoyote juu ya sababu ya shambulizi hilo. Rais wa Marekani Donald Trump na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed Salman wameahidi kushirikiana katika uchunguzi wa shambulizi lililotokea katika kambi moja ya kijeshi ya wanamaji huko Florida ambapo watu watatu waliuawa. Mtu huyo alikuwa na silaha Muhammad Al-Shamrani, mwanafunzi wa kijeshi kutoka Saudi Arabia, pia anashutumiwa kujeruhi wanafunzi wenzake wanane wengine katika chuo cha kijeshi la anga cha Pensacola. Al-Shamrani aliuawa katika shambulizi hilo. Maafisa bado wanatafuta sababu ya shambulizi hilo na pia wanajaribu kujua kama kuna wengine wanafahamu juu ya nia yake. Jeshi la Chile linatafuta ndege ya kijeshi iliyokuwa na abiria 38 ambayo ilipotea Jumatatu wakati ikielekea kwenye kambi ya kijeshi huko Antarctica. Ndege hiyo aina ya C-130 Hercules iliondoka katika mji wa kusini wa Punta Arenas, kusini mwa mji mkuu Santiago. Jeshi la anga linasema lilipoteza mawasiliano na ndege hiyo karibu saa 1:30 baadaye. Wakati huu kuna ndege mbili za F5 zinaruka kufanya utafutaji kama tutaweza kupata manusura na boti zikielea baharini, alisema Jenerali Eduardo Mosquera, msemaji wa jeshi la anga la Chile. Na polisi wa New Zealand wanasema wanaanzisha uchunguzi kuhusiana na mlipuko wa volkano katika kisiwa cha White ambao uliua watalii watano. Kiwango cha onyo la volkano kiliongezwa siku chache tu kabla ya janga hilo la Jumatatu. Kamishna msaidizi wa operesheni ya taifa John Tims amesema wataangalia kama kuna yeyote anahusika kijinai kwa vifo vilivyotokea na majeruhi. Bado ni mapema sana, kwa hiyo tu itabidi waangalie ushahidi, kuzungumza na watu na kufanya uchunguzi, aliongeza.